Shule English medium, hela sina.
Ukawa huna hela, mmepigika kiuchumi, ukaja siku moja tu.
Nikawa sina hela mtume. Ndiyo. Nikaja siku moja nikaandika maombi 12.
Uliandikaje?
Ombi la kwanza nikasema, Mwamposa ukitaka nikuamini, nataka mtoto wangu apate shule nzuri.
Yaani nyinyi kumbe mnaandikaga huko mambo mengi sana eh?
Niliandika hivyo mtume.
Kwamba ukitaka ulikuwa uniamini.
Kwa kweli niseme uongo.
Ukasema ukitaka nikuamini.
Ukitaka nikuamini Mwamposa, naomba mwanangu apate shule nzuri English medium.
Siku moja tu.
Siku moja.
Nini kimetokea?
Ndani ya siku 3 nikapigiwa simu na mdogo wangu akaniambia mtoto kapata shule kwa njia rahisi English medium, tena Moshi, ina ufadhili mpaka nchi za nje.
Mpaka nchi za nje. Shule gani? Hii inaitwa international eh? Ah, pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema kirahisi tu. Sasa ukaniamini uniamini.
Nimekuamini baba.
Haleluya. Sikiliza, mmepigika, mtoto ameenda shule ya mamilioni. Hiyo sio shule ya kitoto. Mpaka nje ya nchi. Eh? Tuendelee.
Kingine mtume, nimejifungua kwa urahisi. Hospitali niliyoenda hii imejengwa karibu na makazi ya watu. Siku niliyojifungua ni siku ambayo mahubiri yanaendelea. Kwa hiyo mimi kule silii na kazi ya kufuatisha maombi yako baba. Watu wananishangaa.
Uko hospitali lakini unafuatisha maombi.
Nafuatisha maombi, mimi sipigi kelele baba. Ni maombi tu mpaka nimejifungua kirahisi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haya.
Nyingine baba, mimi nimepanga.
Ndio.
Mjusi akafa.
Eh?
Na kuna dude fulani jeusi likafa.
Eh.
Nikawaita majirani zangu waje waone.
Aha.
Majirani wakaja wakaona. Wengine wakasema siku naenda kwa Mwamposa, tunataka tuende na wewe. Wamekuja na mimi wawili.
Pigia Yesu makofi. Wako wapi? Waambie njoo majirani.
Majirani zangu njooni.
Wale pale. Waoni wewe?
Wale kule.
Haleluya. Hatuwaoni hapa kwenye nini? Kwenye TV yenu. Huyo aliye hapo anafanya nini? Haleluya. Pigia Yesu makofi. Nawaambia hivi, wengine hapa mtafuatwa na watu 20 na saa tukuachi mpaka utupeleke na sisi. Wengine mtafuatwa na watu 10 kwamba na sisi tunataka tukamuone huyo Mungu. Subirini nifungulie injini nyingine. Nifungulie nisifungulie?
Did I open or not?
Aya ya. Hao ni majirani zako.
Majirani zangu baba hawa.
Wamejua Mungu amekutendea nini?
Wamejua, nimewaonyesha kabisa hivyo vitu vilivyokufa ndani kwangu. Mjusi mlangoni chali. Hilo dude limetoka chini ya uvungu wa kitanda.
Hilo ni kitu jeusi.
Lina mdomo hapa mbele.
Ulikuwa unapata shida gani mara nyingi?
Yaani mtume, mimi nilivyokuwa na hii mimba huyu mtoto nilikuwa silali kitandani. Nikilala kitandani mbavu zinaniuma.
Sasa hivi?
Sasa hivi siumwi baba.
Njoo hapa. Majirani mmefurahi? Wote mna watoto? Hongereni.
Asante.
Nini kiliwafanya mumwambie tunaenda wote? Eh?
Ametendewa vikubwa sana.
Vikubwa. Mkasemaje na sisi tupeleke?
Tunaenda.
Hakuna watu watabaki mtaani, watakuja tu kwa jina la Yesu Kristo.
People will never remain in the street. They will come in the name of Jesus Christ.
Nyosha mikono yenu juu, niwabariki mkono mmoja. Mtoto nakubariki, mtoto nakubariki, mtoto nakubariki. Giza limeondolewa na nuru imeangaza kwenye familia. Mighty name of Jesus, na iwe nuru kwako. Giza limeondoka na nuru imeangaza katika maisha yako. Mighty name of Jesus, na iwe nuru na wewe nendo na ukaonekane katika mafanikio. Nimekufungulia milango.
Nimekufungulia milango. Mighty name of Jesus Christ, na iwe nuru kwenu. Amen.
Alikuwa haamini kabisa.
Subiri, subiri. Ha?
Mume wangu alikuwa haamini kabisa. Sasa hivi anasikiliza maombi na akaomba mtume umuombee uchumi ufunguke, tujenge, tumechoka nyumba za kupanga.
Yuko wapi saizi?
Kaenda kazini mtume.
Ah, sikilizi saizi.
Hapana, kaenda kazini.
Ninamwombea atafanikiwa na uchumi wenu umefunguliwa.
Amina baba.
Amen.